Swahili Talk Radio, ni mtangazaji wako hapa Rehema Amili Nkalami, ambaye niko katika studio ya vijana wetu maarufu sana hapa Denmark ambao wanaitwa The Voice of Africa Denmark. Wamenikaribisha hapa leo katika kufanya interview juu wako na kitu muhimu sana ambacho wanataka niki-introduce. Kabla ya yote sijaendelea, nataka kumkaribisha mgeni wetu, mgeni ambaye ni maarufu sana na ni star wa Tanzania. Welcome Mr. Nice. Karibu sana. Karibu, karibu sana.
Mambo vipi?
Safi, poa. Vipi Denmark unaionaje?
Ah, ni nzuri sana, nimekuja kutana na watu wameipokea vizuri.
Eh. Mhm. Ehe.
Yeah, na nimeishi sawa sawa kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Yeah, kabisa kabisa.
Sasa niambie, katika fani yako ya music, watu wanakupenda, watu wamekukubali Tanzania nzima, ni mkongwe, ni mmoja wa wakongwe wa muziki.
Ndio. Yeah.
Mimi nimekukubali, napenda nyimbo zako zina mafunzo tofauti tofauti.
Okay.
Uko wapi katika fani yako ya muziki sasa hivi?
Ah, mi nipo all over the world kwa sababu leo nitakuwa Denmark, kesho nitakuwa Tanzania, kesho kutwa nitakuwa Congo, hivyo nikizunguka tu.
Unazunguka Kwenye kutoa maalbum zako, unatoa, wengine wanatoa album kila siku kila siku.
Yeah, unajua.
Wewe uko na idea philosophy gani?
Ah, mimi niko tofauti kabisa.
Uko tofauti.
Yeah, kwa sababu sasa hivi nina miaka kama 5 sijawahi kutoa albamu kwa sababu najua music inayofanya mimi iko strong, ila inabaki hapo, hata ukitoa kila saa hutaweza shindana na yangu.
Eh. Ikiingia inabaki.
Kwa hiyo mimi najiamini.
Hautaweza shindana. Ndio maana nakuita mkongwe, yani ni mkongwe ambaye tumekukubali, nyimbo zako tunacheza, nyimbo zako tunazisikiliza mpaka hivi leo.
Yeah,
Zingine zinakuja, zinaenda, zinapita, lakini zako ziko pale.
yeah, zinakuwa tu.
Lakini Tanzania vipi kuhusu unafanya mziki, lakini vitu gani vingine zaidi unafanya?
Jana nashughulika na hizi nini za Curio Shop, nauza vitu vya watalii kama vinyago nini, vile vitu ambavyo wageni wakija wanapenda.
Ehe. Okay. Attract sanaa ya tena.
Niko na hizo maduka na zaidi hapo nashughulika tu sana na mziki.
Mhm. Ni mwanamuziki.
Yeah.
Unawasaidiaje machipukizi wanamuziki pale Tanzania?
Ah, nayehisi kwamba naweza kumsaidia akija namsaidia.
Okay.
Lakini siwezi katafuta mtu kumsaidia.
Mtu akija akiomba msaada unamsaidia.
Lazima kwa sababu mtu inabidi aje na shida. Sasa mimi tukikutana tu mimi nawe siwezi nikajua kama una shida, lakini ukiniambia una shida na mimi nitaona kama naweza kukusaidia. Kama ukikaa kimya na mimi nakaa kimya naenda na mambo yangu.
Unaweza kusaidia. Utaweza kusaidia.
Yeah.
Lakini katika wewe ni msanii, je, ni wewe kwenye muziki yako wewe mwenyewe unaandika, una write, songwriter, producer, kila kitu mwenyewe?
Ah, mimi naandika mwenyewe na baadhi ya vitu vingi nafanya mwenyewe kama kupiga kinanda, kupiga drums.
Mhm. Okay. Mhm.
Yeah.
Okay, uko na instrument pia, talent.
Yes, yeah, mimi niko na studio yangu kabisa nyumbani.
Okay, that's very very nice.
Yes, yeah.
Mr. Nice, naweza kukuuliza umetokea wapi Tanzania?
Mimi natokea Kilimanjaro.
Wewe ni mtu wa wapi? Wewe ni Mchaga.
Yeah, mimi
Ah. Kwa unajua biashara ni kitu gani?
yeah, sana.
Unajua biashara ni kitu gani?
Yeah, ndio.
Sasa ukaja Denmark, suddenly mara kusikia unajiunga na vijana. Hao vijana ni vijana ambao they are very working hard.
Ndio, okay.
Wanafanya kazi zao na tunaziona.
Ndio.
Hawalali usingizi. Mimi nawakubali kusema kweli.
Okay.
Kila mtu anawajua.
Sasa.
Umeamua kuwa join na mko na program gani pamoja?
Yeah, unajua baada ya kufika hapa na akaomba kwamba tuweze kufanya mambo mbalimbali na mimi nikaona ni Waafrika wenzangu na idea zao ni nzuri, basi tukasema sawa, hapo tumepanga tunafanya shooting sasa hapo.
Mhm. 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 Yeah.
Tumeanza tangu kama siku mbili tatu zimepita na tunakwenda vizuri kabisa.
Mnaenda vizuri kabisa.
Yeah.
Uko na mawaidha yoyote au uko na ushauri wowote ambao unaweza kuwashauri au inakuwaje?
Yeah, cha kuwashauri ni kufanya kazi kwa bidii, kuwa na umoja, wapendane, maana wajua tukipendana ndo kila kitu nakwenda sawa.
Nguvu. Mhm. Mhm. Mapenzi ni msingi wa kila kitu.
Lakini sasa tusiposhikana,
Hamna kitu kinaendelea.
kwa sababu wanasema kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa.
Kuvunja chawa.
Yeah.
Sasa unataka kuniambia wako pia wa musician hapa Denmark. Wako vijana wa film, lakini market yetu inakuwa iko very difficult.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu sinema zetu za Kiswahili hatutaweza kuwauzia wa Danish.
Yeah.
Watasoma, lakini unajua kila kitu kwenye hii dunia kiko kina base na culture.
Ndio.
Culture yetu ndio inatusimamia katika kila tunachofanya. Sasa sisi wengine vitu vyetu tunavyofanya tofauti na vya wazungu. Jinsi gani unaona maendeleo yao yatakuwa aje? Wahamie, unaona market kuuza film zao nchi za Afrika au waendelee tu kutafuta target za wazungu hapa, jinsi gani wataweza kufanya nao kazi?
Mimi nadhani once umefanya kitu kizuri kitapendwa tu.
Yeah. Kitapendwa tu.
Kwa sababu wasiogope, kwa sababu labda wa Danish hawataelewa lugha na nini, no.
Mm.
Mbona wao wanafanya zao za kizungu na sisi tunazipenda Afrika?
Okay.
Why not us?
Yeah. Kwa hiyo unachowaambia wasikate tamaa, waendelee tu.
Yeah. Wao wasikate tamaa. Ipo siku hata hao wazungu watapenda.
Na sisi tuliangalia sinema za Wahindi kwa mfano na hatuelewi kitu wanachoelewa yeah.
Na hujui kitu. Hao hata Wachina hujui kitu, lakini bado tunazipenda.
Kwa hiyo wasikate tamaa.
Na hiyo ni utamaduni wao, sio utamaduni wetu, lakini bado tunapenda. Kwa hiyo hata za kwetu kuna kitu ambacho tukifanya vizuri hata wale wazungu nao watapenda kukiona hicho kitu, kwa sababu wao hawawezi kufanya, kwa sababu tunachofanya sisi Waafrika wao wazungu hawawezi kufanya.
Watakiona.
Sasa hata wanavyofanya wao na sisi tunashindwa kufanya. Kwa hiyo utamaduni wetu unaweza ukapendwa na watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo Afrika watauza na hapa watauza. Cha muhimu ni kuweka juhudi.
Ni kusimamia tu. Yeah. Umeniambia kitu kimoja, miaka 5 iliyopita hujatengeneza music.
Yeah.
Hii unamaanisha kwamba umefanya break au umeretire?
Now niko on market, kazi yangu inauza bado, Fagilia inauza, inaniletea pesa.
Uko
Kwa hiyo sitaki kuharibu Fagilia, wacha ilete hela.
yeah. Hutaki mpaka izimike.
Mpaka ikiisha kabisa ndo naleta nyingine.
Kwa hiyo ni philosophy ya kazi yako hii.
Yeah, of course, mi nafanya music ili nipate pesa, sifanyi kwa ajili ya kufurahisha nafsi yangu. Na hiyo ndo kazi yangu, ndo maisha yangu, ndo kila kitu.
Ni biashara. Katika kabla sijaongea na wewe jana nilikuweka kwenye nani hii Facebook ya Swahili Talk Radio, nikawaambia watu wajaribu kunicontact kama wana maswali and fans zako kama wana maswali, wana kitu chochote wanataka kuuliza.
Ndio. Yeah. Yes. Okay. Yeah. Ndio.
Mmoja ni msichana mmoja anakaa hapa akaniuliza, tafadhali muulize Mr.
Yeah.
Nice, mwambie kwamba yeye yupo single. Hilo ni swali linapaswa uwajibu mafans wako.
Yeah, niko sawa.
Uko bado single?
Yeah. Mwambie anitafute taratibu.
Dada Rose, unasikia? Tafuta, unasikia? Na swali lingine, kijana mwingine akasema, mbona hatukusikii, tunakumisi.
Ndio. Mwambie kama anisikie basi hana TV kwake au redio.
Awashi TV, ni kweli hana ukuta.
Yeah, lazima ataniona.
Atakuona. Sema tunataka music mpya Mr. Nice, muulize mbona hatumsikii.
Mwambie kwanza hiyo ya zamani anayo.
Kwa sababu mimi ninavyowaza ni kwamba ni mtu amekushiba, anataka tu more, more, zaidi zaidi.
Yeah. Ah, sasa hiyo unajua muziki ina mambo yake kidogo.
Ehe.
Ndio maana umesema kuna wengine wanatoa kila saa. Kwa hiyo wale hawana mipango.
Kwa hiyo nazimika zimika.
Yaani kwanza wanakuwa hawajiamini. Ukiona mtu ndani ya mwezi ametoa nyimbo mbili, mwezi unaokuja tena ametoa, huyo hajiamini, hana uhakika na anachokifanya.
Hajiamini. Ni yuko hayuko comfortable.
Yeah, lakini ukiona mtu ametulia, Michael Jackson aliimba akatoa Thriller akakaa miaka 15 bila kuimba. Na mbona aliendelea kwa Michael Jackson?
Okay. Kwa hiyo wewe uko na plan, vitu vyako viko na plan.
Yeah, mimi nafanya vitu kwa plan. Kwa sababu nawasema ukifanya tu kwa ajili ya kufurahisha, utafurahisha na wewe hautafaidika.
Okay. Ni kweli. Lakini
Wewe unaweza ukawa unasikika kila saa umetoa nyimbo mpya, umetoa nyimbo mpya, alafu wakikuuliza then unakuwa you have nothing to say.
Kuhusu wanamuziki au vijana wadogo wanaokuja sasa hivi wanachipukia, ninavyofuatilia mimi naona kama music industry Tanzania inakuwa big, big market.
Ndio.
Yaani watu wanasikiliza zaidi muziki wa Tanzania.
Yeah. Yeah, kwa sababu unajua kinachofanya mziki wa Tanzania uzidi kukua ni Kiswahili.
Okay.
Yeah, pale wengi wanafuata lugha. Unajua Afrika sasa inaenda kuongea Kiswahili yote.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu anatamani, ni rahisi kuelewa Kiswahili kupitia nani, mziki. Sasa najua wanamuziki wa Tanzania walio wengi wanaimba Kiswahili. Kwetu kule ukiimba hata Kiingereza hamna mtu anakuelewa.
Hawakuelewi.
Ah, hata hutauzia mtu.
Sasa kitu kingine nataka kuuliza ni kuhusu vijana wetu hawa The Voice of Africa Denmark.
Ndio, ndio. Yeah.
Hii ni opportunity kubwa yao kwao, kwamba wewe una jina na una jina kubwa na wao hapa Denmark wana jina kubwa, ni chance yenu wote wawili kujenga relationship kwa jinsi hii au jinsi nyingine.
Na hata mimi pia. Yeah, ndio. Yeah.
Unafikiriaje future yenu baadaye? Unaenda Tanzania, una siku nyingi, una mpango gani nao baadaye?
Tumeongea mambo mengi, yeah, kwa sababu najua next year tutakuja hapa, tutafanya tour, na tutazindua hata hizi movie zetu tumefanya sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo watu wajiandae na hilo, na nadhani tumeongea, tumezungumza mambo mengi sana mazuri ambayo nadhani kama tukiyafanya kama tulivyopanga, basi kila kitu kitakwenda sawa kwa upande wao na kwa upande wangu pia.
Nadhani wanakuwa kwa sababu
Mimi nikiwatangaza wao na wao wakiendelea kunitangaza mimi pia.
kila mtu atafanikiwa.
Yes, yeah.
Yeah, Mr. Nice. Sasa kabla hatujamaliza interview yetu, unataka kutuonjesha kidogo chochote kile cha muziki ambacho unapenda.
Yeah.
Unaonaje? Kama ni Wafagilia au ni kitu gani? Kama ni First Lady, First Lady ni favorite yangu mimi.
Okay.
We mwenyewe unachoona uko comfortable. Ili tuonje raha ya Mr. Nice.
Mbona umeniacha, umeniacha na nani mama? Hebu rudi nikuone mara ya mwisho. Mbona umeniacha mama we, Umeniacha na nani mama yangu, hebu rudi wewe. Ooh.
Ah, thank you very much. Thank you very much. Mr. Nice, ndugu na jamaa Mr. Nice. This is Swahili Talk Radio. Niko very pressure, very very pressure kukutana wewe. Karibu sana Denmark.
Thank you very much. Nashukuru sana.
Yeah.
Asante sana.
Okay, jamani tupige ni picha.
Yeah.
Kila nitembeapo mimi huwa namuwaza yeye, niwapo mbali naye mawazo yangu yote ni mama, mama, mama tu, mama huyu si mwingine.